Naitwa Hassan Salum. Yeah, niko kwenye mahusiano. Mzizi wa mahusiano yetu, nakumbuka nilipoanza kumpata mtu ambaye nilikuwa naye, nimempata kiaina aina sana, kwa sababu nilianza kuona picha zake kwenye album ya sister yangu. Ina maana huyo mwanamke ambaye ninaye ni wifi wa dada yangu. Ina maana mwanaume aliyomuoa dada yangu huyo ni mdogo wake. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia picha za dada yangu za harusi, ndipo nilimuona huyo mwanamke, ni mara ya kwanza namuona katika albamu. Nilikuwa napenda sana kuiangalia ile picha ambayo alikuwa amepiga. Dada yangu aliniuliza kwa sababu alikuwa anaona vile ambavyo mimi napenda kuangalia ile picha. Nikamuuliza, akaniambia bwana, huyu ni wifi yangu, lakini kwa sasa hivi yuko maeneo fulani anafanya mazingira yake. Kiukweli ilinilia vigumu sana, lakini ilifikia wakati dada yangu akaja akajifungua. Yule bibie akatoka kule alipokuwa anafanya kazi akaja kumwangalia mtoto, na hapo ndio mara ya kwanza mimi na yeye tunaonana. Kiukweli nilitokea kumpenda sana, ila nilikuwa naogopa kumwambia. Ikafikia ikaja nikamueleza ukweli huku na kule, akanikubalia. Ndipo mahusiano na mimi na yeye akaanza hapo mpaka sasa hivi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana upendo wetu unazidi kuendelea. Changamoto ni za kawaida sana, na kwenye mahusiano bila changamoto hapo hakuna mahusiano. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini naamini kwa kupitia upendo wetu na Mwenyezi Mungu anatuongoza vizuri, imekuwa ni changamoto za kawaida sana kwetu. Kitu ambacho nakikumbuka ambacho kilishawahi kunihuzunisha sana wakati niko na yeye ama wakati niko katika mahusiano na yeye, nakumbuka kuna siku moja nilifika kwao, nilikutana na mama yake, lakini bi mkubwa wake hakunikubali kabisa. Lakini kwa kupitia mtoto wake naamini kwa hakuna kitu ambacho kimeharibika mpaka sasa tuko wote, lakini bi mkubwa wake anikubali kabisa. Hizo ni kitu ambacho kinanifanya mimi niumie sana. Kitu ambacho nakipenda kwake ni dimples. Ana dimples moja kwenye shavu la mkono wa kulia. Nikimwangalia napenda sana akitabasamu kwa sababu ananifanya nisimwishe hamu. Yeye ndo ananifanya niwe happy muda wote. Ukweli sina mengi ya kumwambia, ila nataka nimwambie kitu kimoja tu, kwa sababu yeye anajua vile nampenda na naamini hivyo. Ninachomwambia azidi kunipenda, azidi kunihitaji, hakika sitamwangusha.